Soga yetu ya pili leo kwenye DADAZ ni tabia ya kugawa namba ya mtu bila ridhaa yake.
Mm. Mm. Mm.
Inahusu
Tabia, unajua kuna watu ambao mtu unaweza ukawa na namba za watu, za mtu labda, and then mtu mwingine akakupigia simu, naomba namba ya mtu fulani. So mimi personally I'm very hesitant.
Mm.
Kwanza lazima niulize, nimwambie subiri, naomba nimuulize mwenyewe kwamba unahitaji namba yake, and then akiniruhusu nitakupa namba.
na wengi,
Lakini kuna watu lakini ambao yani akiombwa namba, mtu kampigia tu, naomba namba ya Boke, subiri kashatuma.
nataka niwataje.
Naomba namba ya fulani, subiri kashatuma. Come on.
Inahusu
Yani mimi I respect a person ambaye ananipigia simu ananiambia, "Boke, kuna mtu amenipigia anataka namba yako." Mimi na produce kipindi Friday Night Live. Sawa? Friday Night, yes, of course, the number one show on Friday.
bonge moja la kipindi.
But unajua wasanii wengi sasa wanakupigia simu, wanaomba interview, wanaomba sijui nini, yani wengi sana. Mimi niliwaambia timu yangu toka mwanzo, nikawaambia hivi, naombeni msitoe namba yangu kabisa, kwa sababu walikuwa very, yani wakiwa sijui wametafuta huko wanatoa, mpigie, mpigie Boke, mpigie Boke, mpigie Boke.
Usumbufu sasa.
Wasanii wanakupigia simu mpaka usiku wa manane, they don't care kwamba uko nyumbani, uko na boyfriend wako, uko na nani, yani wanapiga tu simu au wanatuma tu message au yani unajua hivyo. Kwa hiyo niliwaambia yes, kwa hiyo niliwaambia, nikawaambia hivi, naombeni msitoe namba yangu kwa wasanii, naomba kabisa.
There is time baada ya kazi.
Kama msanii amekupigia anaomba interview, anaomba nini, naomba analyze huyo msanii, analyze kitu anachotaka kufanya, kama kinafaa njoo niambie, Boke, kuna moja, mbili, tatu, nne, tano.
Deal with them.
Sasa kuna ambao hawanielewi, wanatoa namba, wakitoa namba yani
Povuka dada.
Povu povu.
nakuja kama yani nimepasuka kama simba, na like, who gave out my number? Kama unaona sasa hivi nilivyotoka Marekani nilikuwa nimebadilisha namba. Kwa hiyo watu wengi hawana namba yangu, lakini jana kuna mtu kanitafuta, umeona, na najua mmoja wa kwenye timu yangu ndo katoa namba yangu, kampa huyo mtu, kamwambia mpigie, kwa sababu yeye ameshindwa kumjibu huyu mtu anaomba interview, kashindwa kumjibu, katoa namba yangu.
Namba.
Hapa ninavyokuambia, nikitoka hapa sasa hivi,
Unaenda kum
Kumalizana naye.
yani naenda, yes, like who gave out my number?
yani you getting it, boy. Just get ready.
Kweli it's not a good thing.
Unapenda vita wewe.
It's on.
Alafu ukimuuliza
It's not, yani sio poa.
Wewe unaona
mtu, mimi kuna rafiki yangu, Jumamosi nilikuwa saluni, rafiki yangu anaitwa Sheila, ananitengenezaga mara kwa mara sometimes. Ananiambia, "Boke, kuna mdada amepiga simu anasema wewe unamjua yule Boke wa East Africa, yeye wa DADAZ eh. Ah, basi bosi wangu anataka namba yake." Yeye akamuuliza, bosi wako ni nani? Ah, bosi wangu sijui anaitwa Suzy, sijui ana duka la nguo, sijui nini nini. Akamwambia, okay, wanajuana. Unaona? He, mbona maswali mengi hivyo?
questions to ask.
Akamwambia hapana, nataka nijue kama labda wanajuana, alikuwa na namba yake akapoteza au something. Unajua eh? Akasema ah, basi kakata eti kakasirika. Kwa hiyo rafiki kanipigia kaniambia, Boke, kuna huyu, nikamwambia achana naye.
Ka.
Na it's good umefanya hivyo, wewe ni mstaarabu. Angekuwa mtu mwingine sana tu namba, huwezi kujua. Ndio kama hivyo napigiwa, umeiba mwanaume wangu. Wewe.
Jamani, jamani, tusikilizane. Namba ya mtu ni personal life yake. It's either I give it to you or I don't want, it's my number. Kwa hiyo tusilazimishane. Alafu wengi wenye tabia hizi za kugawa namba ni watoto wa kike. Wasichana wanakuwa very easily kugawa namba ya mtu. Yaani wanaonaga it's okay. Ah, namba yake haina shida. Utawakuta wachache sana wanasema ngoja nimuulize mwenyewe kama atakubali. Lakini mwingine yani no problem, basi ngoja tu nikupe. Na kwa wanaume wale wanaogawa namba za wasichana kwa wanaume wenzao. Sitaki kuwatukana kwenye kipindi.
God is watching you.
God is watching you. Kwa sababu kuna kitu tu unatafuta. Mwana usiogope, mwana anakuunganisha. What is that? Usitoe namba ya mtu. Kama kwa mfano mimi public speaker. Yaani unakuta mtu akipita kwenye page yangu, akishavutiwa tu na kazi zangu na labda na timu yangu niliona nafanikiwa, anataka kujiunga. Atagawa, atatafuta namba yangu ilipo. Na huyo atakayepata, haina shida, ngoja nikupe. Yuko poa yule, hana shida. Niko poa, nitakupokea, nitakusikiliza kwa sababu ni kazi yangu kukusikiliza. Lakini getting back to the point, that's my personal thing. You have to ask. Kwa hiyo watu kama aliyemfanyia Boke aje tu kukuua huko.
Wewe inabidi sasa, kwa mfano kwa mtu kama wewe inabidi uwe na namba pale ambayo umeweka pale, mtu akitaka kuwasiliana na wewe anakupigia ile ya
We will cover. Ipo.
Ya
biashara
Sasa si
biashara.
and then
Ndio nilikuwa nataka nirudi hapo hapo.
hawataki, wanataki mambo ya kupokelewa simu, wanataka mambo ya kuja direct kwangu.
Ah ah. Yaani unajua tatizo wa bongo wanataka direct. Wanapenda sana vitu vya direct, lakini unabidi uelewe wakati kama mtu yuko kwenye biashara au yuko kwenye kazi, kuna steps za mtu ambayo kama kwa mfano wewe hapo na watu wako ambao wanashughulikia haya mambo, hivi vitu vingine wewe ushughulikii.
Ehe. Hamna undugu hapa.
Kwa hiyo mtu anabidi aelewe kwamba kuna levels kila mtu ambaye anaweza kushughulikia na vitu vingine ambayo hawezi kushughulikia.